Hello, mambo vipi producers? Kwa leo nataka nionyeshe vile unavyoweza ukatengeneza piano zako pamoja na gitaa zako zisiweze kuingiliana na vocal kwa kutumia plugin moja hivi nitakayokwenda kuwaonyesha namna ya kuitengeneza na namna ya kuifanya. Mfano mimi hapa nimepiga kodi yangu hii hapa, hii ina sound hivi. Kabla sijaitengeneza hapo. Kabla hujaitengeneza unakuta ina mahai mengi, kitu ambacho ukiweka na vocal zako hapo zinaweza zikawa zina compete. Sasa unawezaje kutengeneza hii hapa? Cha kwanza unaweza unaipeleka kwenye mixer yako, au utaikuta hii hapa. Baada hapo utatafuta plugin moja hii hapa ya FL kabisa, inaitwa Effector. Yenyewe kwa mara ya kwanza ukifungua inakuwa katika mtindo huu hapa, hii hapa Effector. Cha kwanza unakuja hapa kwenye neno limeandikwa bypass, utaiwasha hap. Ukishaiwasha utakuja hapa kwenye neno limeandikwa filter, utagusa hapa pap, ambapo ukiplay sasa kodi zako kabla hujaichezea utakuta hazisound, zinalia hivi, inacheza cheza yenyewe lakini bado hazisound. Kwa utakachotakiwa kukifanya wewe sasa, unatakiwa uanze kuichezea yenyewe kutokana na sound ambayo itakuwa unaipenda wewe. Sikia hiyo. Unakuta hapa tayari sound yako imebadilika kabisa kutoka pale ilipokuwa mara ya kwanza ilikuwa ina sound hivyo. Ukitaka kusikiliza ilivyokuwa inalia mara ya kwanza, unakuja hapo na bypass hapa hivi. Hapa nimeizima, naiwasha, naizima, naiwasha. Unajikuta unapata sound moja hivi ambayo ni nzuri kabisa, hata ukiweka kwenye vocal zako zinakuwa zinachanua vizuri, haziingiliani na hiyo. Lakini kitu kingine ambacho unaweza ukafanya, unaweza ukaiongeza yenyewe nyingine ya pili yake hii hapo, ukaichukua tena kama kawaida, ukaiwasha hapa kwenye bypass, lakini ukaja kwenye hapa pameandikwa stereo, ukaiongezea stereo nani hiyo kodi yako, kwa hiyo ikawa na sound hivi. Ukaitafutia center ukatafuta center ya hii hapa, hii effect yako, ambapo walau ni hapo, ukihesabu 1 2 3 4 1 1 2 3 4, nakuta katikati yake ni hapa. Lakini unaweza usiishie hapo, ukaongeza na ukafanya equalization kidogo. Hapa una right click, ukisha right click unatafuta, unakuja hapo kwenye type ni high pass, unaifunga. Unakuja hapa kwenye order unaweka namba 8, alafu unaweza ukaireset, alafu unaisikiliza. Na huku pia unakuja hapo, unakuja kwenye low pass, kuja kwenye order namba 8, kawaida unaireset. Umeiona hiyo?
Kwa hiyo unakuta umepata key moja matata kutokana na kinanda kilikuwa cha kawaida cha FL key, lakini vile ulivyoitengeneza unapata sound moja nzito nzuri ambayo ukitia vocal yako hapo, msanii akiingia akiingiza sauti zake hapo inakuwa hatari. Sasa tuone kama time inaruhusu, upande wa kinanda, upande wa gitaa unaweza ukafanyeje? Funge hizi. Haya, hapa na gitaa yangu hii hapa na sound hivi. Sasa upande wa gitaa kitu ambacho unaweza kukifanya kama kawaida, hapo utaipeleka kwenye mixer, itakuwa na chapeleka kwenye mixer. Ukiipeleka katika mixer yako unaitrack hapa, peleka katika mixer yako, utakuja kuchagua tena kitu hichi hapa, plugin ni ile ile inapatikana ndani ya FL, lakini hii inaitwa Hardcore. Hardcore ina preset nyingi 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 za gitaa nzuri kabisa. Utaifungua, una play na unasikiliza vinanda vyako vinavyolia kwanza. Baada hapo unaanza kutafuta preset ambazo zinakuwa nzuri katika gitaa yako. Kia hiyo unaweza kaendelea kutafuta, unakuta unapata sound fulani yenye ya gitaa ambayo ina uhalisia ndani yake. Kwa mfano hii hapa, hii sound unaweza kupunguza madelay haya na machorus ya. Hii naona sound nzuri, unaendelea kutafuta. Unakuta ni plugin moja wapo ambayo inakuletea sound fulani nzuri ya gitaa, ambayo inakusaidia wewe katika kurahisisha kuanza kutafuta ma plugin makubwa, labda upate gitaa nzuri za labda upate contact manini, unakuta labda vikompyuta vyetu wenyewe ndio hivi hivi, au upatikanaji majibi ya hizo plugin ni kubwa, lakini kupitia hii hapo napata walau realistic guitar ambayo inaendana na plugin kubwa za Kontakt, za Expand, za Morphine na nini.